Kwa jina naitwa Dr. Said Bakari kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, ambaye pia ndo mratibu mkuu wa mradi huu wa teknolojia bunifu ambayo haitumii nishati yoyote. Kwa sasa mradi uko katika hatua umekamilika, na kwa sasa tumekamilisha mradi huu na wanufaika wa mradi huu ambao kama tulivyosema awali ni wakulima wa mboga mboga wa Zanzibar katika maeneo ya Dunga, Nyamanzi na Shakani ambao wananufaika na wanaendelea na kutumia vizimba hivi vya kuhifadhia mazao, isipokuwa kuna marekebisho tu madogo madogo ambao huwa wanayafanyia kila baada ya muda. Kama unavyojua kwamba ujenzi wa vizimba hivi umetegemea vifaa vya kawaida ambavyo ni kama makuti. Kwa hivyo baada ya muda inahitaji kubadilishwa vitu kama hivi, lakini mradi unaendelea na
Wanufaika ni wachache sana.
Wanufaika
Mnaelekea wapi sasa baada ya kukamilika utafiti wenu?
Labda tungetoa wito kwa wafadhili wengine wakajitokeza na kusaidia kuendeleza teknolojia hii katika sehemu nyingine za Zanzibar ambapo hawajanufaika na mradi huu.